Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mwanadada anaitwa Audrey kutoka Kitale. Anasema angependa kupatanisha na bwanake, Bwana Kiprop ambaye ana miaka 37, na anasema eti walikosana baada ya huyu mrembo kupata mimba, na eti huyu ndugu anamwambia hiyo ni mimba ya kushare. Sasa sijui hii anamaanisha nini. Ningependa Audrey.
Naiona.
Hello Audrey, habari gani?
Mzuri sana.
Umeamka vizuri?
Nimeamka vizuri.
Aha, na unaendeleaje hali ya afya? Una mimba ya miezi mingapi sasa?
Na expect this month.
Ah, una expect this month eh? Wow, congrats, pongezi sana. Tunakutakia kila la heri eh?
Asante.
Lakini sasa Audrey, unasema ati bwanako alikuambia ati sijui mimba ni ya kushare. Sijaelewa hapo unamaanisha nini?
Gidi, huu bwana alinioa akanipeleka home kwao, but after kuona hakuna peace huko kwao tulitoka.
Hakuna peace kutoka kwa watu wa kwao.
Akapata tulitoka kutoka kwao. So hatukuwa na peace na tukaseparate. Tumekuwa tukiseparate, ikafika time akapata job mahali huku Kitale. Akaniambia turudiane. Hiyo wakati mtoto wangu mwenye hii ball inamfuata ako 4 years, alikuwa mdogo. Tukarudiana, but life ikawa ngumu, hakuna salary, rent, nini, mpaka hiyo nyumba ikafungwa. So nikaenda home juu singerudi kwao, na kwao hakukuwa na peace total, hakuna peace.
Yaani ukisema hakuna peace unamaanisha nini? Watu yani nani analeta vurugu?
Home kwao as in walinikataa, walikataa, walikuwa wana intend aoe dem mkale juu ni mkale njini. So niliisolatiwa tu hivyo vibaya. Hao wazazi hawakuwa na, hatukuwa tunaelewana sana, walitenga tu, na nilikuwa nimefanyiwa CS, hata sikuwa na mtu wa kunisaidia, so nikaenda home. Sasa tumekuwa tukiseparate mostly, nikirudi nyumbani. This time nilikuwa nimedecide kabisa, nimesettle mpaka nimegive up na hii ndoa. But still the man alikuja akafungua business ya kitu kaa duka tu hivi, na akaniambia nirudi tukae. Sasa ile time alikuwa ananifuatafuata, ndio ile time nilipatanga hii ball. But juzi juzi akaniambia ati amepostiwa na mtu kwa FB kutoka home kwetu, ati ball anashare, ati kuna mtu anashare. Na imagine aliniambia kama nimeenda kufanyiwa ultrasound niko hospitali. Akanitext akaniambia kumbe hiyo ball tunashare. Nikamwambia acha nitoke hosi nikuje tuongee. Hiyo kitu ilinisumbua.
Unajua hii mambo ya kushare ndio bado inanishangaza. Anasema ball anashare na mtu mwingine ama ni ya mtu mwingine?
Ni kama anamaanisha hivyo, lakini hakuniwekea wazi. Hadi wa leo hajai niambia wazi.
Hajakuwekea wazi.
Hajaniwekea wazi. Sasa tunaishi tu hivyo, sina amani.
Okay, kwa hivyo mnaishi lakini bado mnaishi pamoja.
Tuko pamoja, but hiyo neno tangu aniambie sina peace, Gidi, sina peace. Nilijaribu kumuuliza anielezee ukweli nijue cha kufanya. Akaniambia hapana, hiyo story imeisha, wewe kaa. But sasa si ni bwanangu, naelewa vile ako. Haongei, hafanyi nini, akikuja jioni after job amekula na amelala. Hivyo tu, asubuhi akienda mpaka kitu saa 2, akirudi hatuongei kama kawaida.
Na anashughulikia lakini mahitaji ya nyumbani anashughulikia.
So nilikuwa nataka 100%.
Okay, lakini kuongea na muongei bado anawaza kama huyu ni mtoto wake ama vipi?
Sasa ameniachia hii ball, ameniachia kabisa. Nikijaribu kumuuliza, nimetoka hosi, nimebukiwa CS, nikiwa mgonjwa bado harespond, yani hana haja nayo. Vitu zingine anaweza fanya. Kaa juzi nilienda kufanyiwa scanning nikalipishwa 1K. Akaniambia, nikakuja nikamwambia nimebukiwa CS. Imagine aongei chochote. Sasa niko tu hivyo na natamani niende, sijui nipate wapi mtu wa kunisaidia juu sasa harespond, sijui gharama ya hiyo CS.
Okay. Kwa hivyo ndio maana umeileta hapa ili tuweze kuongea naye muone kama mtaweza kurejesha uhusiano eh?
Nataka niambie tu ukweli.
Haya. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo mwanadada, juu ya time hatuwezi ongea sana. Wacha tumpigie simu, tumtafute, atuambie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Okay, sawa.
Na mimba ni ya nani, Audrey?
Ni yake, ni yake.
Si mimba ni ya bwanake jamani, lakini bwanake anasema ati wana share.
Ndio anashuku.
Anashuku anasema ati wana share.
Do.
Unajua hapo ndo sasa alikuwa amenikanganya. Unajua ukisema una share ni kama huyu alichangia, huyu pia akachangia.
Half half.
Na haiwezekani hivyo jamani. Unajua si hiyo ndio maana ya kushare.
Unajua.
Nakwambia vijana siku hizi ati kumbe hiyo tunashare. Kwa hivyo wataka kuniambia sasa huyu mtoto akitokea mguni wa Ghost, kichwa ni ya Gidi. Inaweza kuwa hivyo jamani, it can't be possible, si ndio? Hakuna vile unaweza sema ati mtu ati mimba. Haya, kwa sasa tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu
Please enter your complete PIN number.
bwana anaitwa Kiprop.
Joel Kiprop.
Acha tumpate Kiprop. Nimepewa namba zake mbili, kwa hivyo na nimeanza na ya kwanza.
Hello?
Kiprop.
Eh.
Habari gani?
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia hapa kutoka hapa Radio Jambo.
Wewe ni Gidi?
Gidi na Ghost.
Habari yako?
Najua umeshangaa tumekupigia asubuhi ya leo. Sasa Kiprop, unaweza ongea?
Hello. Niko kwa pikipiki kidogo lakini niko naongea.
Wewe ndio unaendesha?
Ah, hapana.
Oh, sio unaendesha. Okay. Sasa Kiprop, so ungesimamisha pikipiki kidogo tuongee tu, kwa sababu ukiwa kwa pikipiki na unaongea itakuwa ni shida kidogo.
Unaweza angusha simu.
So unaweza shuka kidogo.
That's kitu kama 2 minutes.
2 minutes itakuwa nyingi. Hebu ongea pikipiki kienda, alafu ikifika mahali usimame. Sasa Kiprop,
Nakusikia?
mke wako ametuambia mnapitia shida, mzungumzi pale nyumbani, angependa labda aongee na wewe ili muweze kurejesha uhusiano. Sijui shida inatokea wapi, na yeye anakupenda sana.
Ndivyo Gidi.
Yuko hapa kwa line, Audrey.
Yeah.
Hebu ongea na Kiprop.
Hey,
Mambo.
poa sana. Nimeongea na kina Gidi kuhusu hiyo story yenye uliniambia ulikuwa umeambiwa sijui aje mambo na boys. Nimeona tu umenilenga, hautaki kunishughulikia, ulinyamaza tu hivyo na nina expect niko stress, hautaki kunisaidia kabisa. Hata juzi nilikuwa na kucomplainia, ama hiyo story bado uko nayo kwa roho, nataka uniambie tu ukweli. Juu kweli unajua penye mi umenitoa, tumetoka ni mbali. Sasa itakuwaje unilenge last minute na unajua umenirudisha this year tulikuwa tumeseparate.
Na hiyo story mimi iliisha.
Ilikuisha aje? Ilikuisha aje? Nilitaka uniambie ukweli.
Ilikuwa mambo kidogo tu lakini nilimaliza.
Aje sasa?
Si ni hivyo tu sasa mimi niko sawa na nilikubali makosa nilikuwa na tulikwambia tulimaliza.
Kumaliza aje? Sasa mi bado niko na hiyo stress juu sijui nani alikuambia hii story. Nilikuwa nimekuambia hata nichukue hatua ni report juu sasa hiyo ni serious.
Ni sasa. Sasa iliisha ama tu kumaliza, sisi tuko tuna
Kukuwa na mimi ni sawa, but wewe ulichange kabisa from hiyo wakati uliniambianga hiyo ball kumbe ni ya kushare, nikashindwa aje. Na ikabaki tu hivyo. Hata wewe unaniona kabisa sina amani kwa nyumba. Unaniprovidea but sina peace, pia hauna ile peace. Sasa sijui tulingojea nini?
Na niko busy.
Tunangoja nini?
Na niko busy bana, dunga ng'ombe. Sasa nifanyaje?
Awe nielezee tu. Sababu hiyo time hata Gidi wametuheshimu kutupatanisha, haifai useme tuko busy.
We Kiprop.
Niko busy.
Kiprop.
Nakusikia Gidi.
Nataka tumalize kesi vizuri. Unajua mke wako ana wasiwasi kwa sababu ya hayo matamshi ambayo ulitoa pale, eti unashuku ni kama huyu mtoto sijui mna share. Sasa unajua hiyo kitu hata sisi imetushtua hapa Radio Jambo. Mnaweza shareaje mimba? Ati mimba tu mna share.
Hapana, ilikuwa tu na mambo ya hasira tu kidogo na iliisha.
Ilikuwa ni hasira. Kwa hivyo unatambua hii mimba ni yako na mnatarajia mtoto.
Ni yangu.
Ni yako eh?
Ni hivyo Gidi.
Okay, kwa hivyo kama mimba ni yako, tafadhali shughulikia mtoto wako, anza kupenda mtoto wako ndani ya tumbo. Eh?
Hivyo, hivyo Gidi.
Unajua huyu mtoto ambako hapo kwa tumbo, si mtoto, mke wako anatarajia kujifungua huu mwezi.
Ni hivyo.
Tayari anatambua wazazi wake. Kwa hivyo anza kujirekebisha mapema kabla azaliwe. Huenda akakukataa kama ulikuwa umemkataa. Eh?
Ni hivyo Gidi. Ni hivyo Gidi.
Wewe unacheza.
Ni hivyo.
Unamshika anaanza tu kulia.
Nagusa anacheka nini?
Wachana na ghost, ghost, ghost hiyo ndio.
Badala nisaidie anacheka.
Kwa hivyo Kiprop, mimi nakueleza tu kwamba tafadhali penda mtoto wako atakiwa ndani ya tumbo.
Yeah.
Kama umejua huu ni mtoto wako, hii ni mimba yako, usiambie mke wako haya matamshi ambayo ulimwambia. Tafadhali, si vyema hata kidogo, eh?
Ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo. Sawa Gidi.
Kwa hivyo kuanzia sasa utarejesha uhusiano na mke wako, muongee vizuri, muendelee na shughuli kama kawaida.
Asante Gidi.
Okay, usiseme asante. Kwani unataka kwenda wapi ndugu yangu? Tunamaliza vizuri.
Namaliza, nimekuwa tuna shughuli na timu mzuri.
Tuko karibu kumaliza, usiwe na wasiwasi. Audrey, umeridhika ama bado?
Yes. Nimeridhika kiasi, nimeridhika Gidi, but aache stori za kuniambia. Unajua before alikuwa ameniambianga nifanye abortion hata akanitumia do. Sasa ninaona
Lakini hiyo amesema ilikuwa ni hasira zake na amesema amebadilika hiyo, amebadilisha hiyo.
acha nimuelewe juu ni bwanangu, acha nimuelewe, but aachange kuniambia stori za abortion. Ananipea bola, ananiambia gharama hawezi na anaweza, ananipea pesa nifanye abortion. After kukataa, at last ameniambia ball si yake, na alikuwa amenitumia pesa nifanye abortion.
Lakini nani Audrey amesema mbele ya Wakenya kwamba hiyo ball ni yake. Si umesema hivyo Kiprop?
Eh?
Kiprop, si umesema mbele ya Wakenya sasa hivi ball ni yako?
Ni yangu.
Kwa hivyo hautarudia tena kusema ball si yako.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo Gidi.
Huh?
Ni yangu sio mwingine.
Ni yako.
Yeah.
Unatupatia hakikisho kwamba ball ni yako na utashughulikia.
Ni hivyo, asante.
Haya, Audrey, umesikia amesema mwenyewe.
Yes, nimesikia.
Tuko na hii recording. Ikiwa atakataa tena, tutakutumia recording kwa simu umchezee. Vile aliambia Gidi na Wakenya kwamba ball ni ya
Ni yake.
Nawaambie naye ni heshimu.
na, oh, wewe pia ungependa kuheshimu.
Heshima.
Okay. Audrey, unasikia? Wewe pia unafaa kumheshimu Bwana Kiprop.
Sawa Gidi.
Mbona unasema sawa na woga hivyo? Kwa hivyo unakubali kwamba hujakuwa ukimheshimu.
Namheshimu Gidi juu amenirudisha mara ngapi? Kama nilikuwa nime give up na nilirudi.
Dawa, dawa.
Mbona haoni kama ninamheshimu na ninampenda?
Okay, kwa hivyo utamheshimu pia.
Nitamheshimu na promise.
Haya, kwa sababu Kiprop inaonekana ko busy sana, wacha nimalizie hii kesi. Nawatakia, hata naona amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Tayari amekata simu. Nilikuwa nataka kumpatia nafasi aseme maneno ya mwisho lakini amekata simu. Labda ako busy na inaeleweka. Kwa hivyo Audrey,
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Yes.
ikiwa huyu ndugu anakushughulikia mahitaji yako yote pale nyumbani na anakutambua kama mke wake, mume wako, anamtambua kama mke wake, basi tafadhali wewe kuwa na utulivu, mheshimu kama vile amesema, lakini ashakubali kwamba mimba ni yake, kwa hivyo usiwe na wasiwasi tena.
Mume wake, mke wake, mke wake.
Hiyo ni sawa.
Ni sawa Gidi.
Kwa hivyo kwa mengi zaidi naomba baada hapa umpigie simu tena, kama labda atakuwa busy muongee na muhakikishe kwamba leo mnakutana na mmalize yao mengine ambayo yamebaki. Hii itakuwa sawa.
Okay, itakuwa sawa.
Kwa hivyo nashukuru sana, umeridhika ama kuna maneno mengine ungependa kusema tena?
Sina maneno mengine Gidi, nimeridhika, nimeshukuru sana.
Umeshukuru eh? Na nawatakia kila laheri na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo mmepitia. Sawa.
Asante.
Asante sana na Mungu awabariki.